Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Kuhusu thank you za wachezaji. Swali lingine la muhimu sana Zai. Hongera sana. Kuhusu thank you, hapa ipo elimu nyingine ambayo sisi kama Yanga tunataka tuwafundishe na watu wengine. Unajua habari ya kumuaga mchezaji ina impact ya namna mbili. Yes, eh? That's number one. Lakini pia ina impact ya namna mbili. Impact ya kwanza, mmeishi na mchezaji, let's say mmeishi na mchezaji kwa miaka miwili. Thank you, perception za mashabiki ambao tuko nao na tumewazoesha ni mchezaji ambaye sasa hafai. Yaani mtu akiona thank you maana yake huyo mchezaji hafai. Ndio perception ya watu kwamba akishapigwa thank you huyo, mmeishi na mtu kwa miaka miwili, amekuwa mtumishi wenu vizuri. Kama watu wana perception negative ya hilo jambo, why mnali entertain na mnatengeneza wakati mgumu kwa huyo mchezaji kwenye maisha yake yanayofuatia mpira? Yaani huwezi wewe kutengeneza teaser kwamba saa 9 mchana na habari kubwa kwenye application, alafu hiyo habari unakwenda kumwaga mtu. Kasomeni, fanyeni feedback, kasomeni zile comment za watu baada ya thank you. 90% ni comment zenye negative interaction. Maana yake huyo mchezaji hata kama okay anatoka Yanga anatakiwa aende timu nyingine, mmeachana kwa amani tu, maana yake mnafanya hiyo timu nyingine ianze kuona, mbona watu wote hawa 2000 walio comment hawaongei vizuri kuhusu hili jambo. Kwa hiyo sisi kwa akili zetu, kwa namna yetu tukasema tusi entertain tena hili jambo. Kwanza sio content positive kwetu sisi, haina manufaa yoyote kwetu sisi, lakini taarifa ambayo umma inabidi ufahamu. Hii ni kweli, lazima umma wajue, lakini tusiifanye kwa kama ndio keki yetu ya kujivunia, ndio kama ndio kitu cha kuingizia pesa, yaani mnatengeneza hype kabisa ya kuachana na mtu. Kwa hiyo this time around Zai tumeintroduce hii product ya Yanga Habari ambayo ukijiunga hapa utaanza kupata taarifa moja moja tu. Very simple. Bwana fulani kamaliza mkataba wake, uongozi unamtakia kila la heri, shughuli imeisha. Tumeacha kutengeneza sababu tumegundua wachezaji wetu wanapata pia shida wakitoka hapa kwa sababu ya hili thank you. Kwa hiyo tumelifunga Zai. Umeuliza kuhusu pre-season inaanza lini, player aripoti lini kambini. Nimeshawajibu wenzako hapa, mkilipia Yanga Habari kuanzia leo mchana, jioni mtaanza kupata taarifa mbalimbali za kambi ya Young Africans kuanzia siku ya kuripoti wachezaji na kambi itakapokuwa na itafanyika wapi.